So now nilikuwa nimetengeneza maneno nikasema sasa sitaki kisirani ya hii mtu hii swara hii ya Nairobi hii, Secretary General yenye imefukuzwa hii, nikiambia itoke ilikuwa imekataa. So nikaandika message mzuri nikasema sitaki maneno asubuhi tena. Naona rufuasi rwake rujinga rwenye haruna akili runanitusi, nikarutusi rubloggers rwa villagers, kwa sababu mtu mwenye huyo ni mtu ambaye ni mtu wa madharau, mtu ambaye hata wakati Mumias for example, sisi tuseme Wawanga for example, ambao tuko na Mumias Sugar, wakati Mumias ilikuwa inapigwa vita, mimi nikiwa nikifanya maandamano kama kiongozi peke yangu nilisimama nikipiga kelele. Uliwahi msikia akisema? Na yeye alikuwa Secretary General wa ODM. Kama alijua ati ya kwamba Waluhya atakuja kuwataka siku moja, mbona hakuongea mambo ya Mumias Sugar ambayo imehold the entire Kakamega and part of the Bumula ambayo ndio constituency huko karibu anatoka hapo kwa babake? Aliwahi ongea? Hakuwahi ongea. That's number one. Hakuwahi ongea hata wakati Nzoia imekuwa ikiwekwa kwa auction, eh? Ikiwekwa kwa auction huko wakulima kama walipwi, hakuwahi ongea kutetea watu wa Bungoma. Hakuwahi ongea mambo hata ya Pan Paper wakati ilikuwa inauzwa ama inafanya nini, hakuwa anaongea hiyo maneno. Na amekuwa Secretary General, umewahi msikia hiyo maneno? Si alikuwa anaongea mambo ya hata wakati wa broad based arrangement. Bora angesema ati Waluhya hawana stima, stima ndio shida kubwa sana huko Western, wapatiwe sasa, wapatiwe huko treasury, waamue wanataka treasury ama wanataka energy. Aseme basi tupatiwe energy, tu watu wetu tusukume wapate stima. Uliwahi msikia akisema kwa hii broad based nimeng'ang'ana hivi? Umewahi msikia? Na hata wakati amekuwa SG, umewahi muona kama baba akiingia kwa serikali ya 17 alete baba ambie baba, hii mradi ukuje ulaunch ni ya watu wako umeleta? Umewahi msikia akisema? Hakuwahi ongea hii maneno. Mtu bure kabisa. Sikia hii maneno hii ya nini hapa Nairobi. Unapata mtu wanapeleka function national, haongei. County inaanguka, haongei. County watu ma chief officer wanapatikana na millions kwa manyumba, haongei. Sasa ni mtu bure, ni mtu ambaye kazi yake ni kupigana na maseneta wengine, kuwaleta kama askari. Anataka kupigana na governor wengine kama anafikiria yeye ni askari pale, kama seneta wale wa Samburu. Mnaniambia ati sisi matakataka sisi ni Sifuna, alafu tunanitusi mimi nini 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 nini. Kama ako mwanaume sienda atangaze watu wa, penye alisimama kura huko seneta huko Nairobi, akuja ambie watu wa Nairobi, ambie Embakasi, ambie wapi, afanye mikutano hapa Nairobi, alafu watu wa Nairobi wamrelease, wameambia tumekupatia, tutakusupport kama watu Nairobi tunakuja na kura milioni 3 za hapa Nairobi ama milioni 2 za Nairobi. Mbona akuja anze kusumbuana huko na Didmus Barasa akimwaibisha na kubeba na watu huko kwa matanga, watu wote anabaki na kiti kubwa, amejifanya kama kiti inatoshana hapa na anakaa hapa kama mtu mwenye amepotelea ndani kamefanya hivi, alafu amejifanya ati yeye ndio bosi, alafu na watu wanamtoroka wote wanaenda na Didmus Kulukulu. Hata Kulukulu ndio kingpin wa Bungoma kwa sababu ai, mwende huko na hiyo matakataka zenu za sisi ni Sifuna. Tuliwaambia kura ya 2027 sio politics ya succession politics, ni kura ya kuondoa William Ruto kwa uongozi for those people who believe that he has failed Kenyans. Na si ya 2032. That's the position. Nonsense. Wale wananitusi ati Peter Salasya. Wewe huwezi tusiana na mimi Peter Salasya. Mimi ni social media guru.